Gavana wa kaunti Kakamega Wycliffe Oparanya ametetea uhusiano wake na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akidai kuwa sio wa kisiasa bali ni wa kuleta maendeleo eneo la Magharibi.
Our coming together with Wamalwa has nothing to do with Luhya politics. We have decided that Western needs development. Our factories here have collapsed. Mumias, Nzoia, Webuye paper mills. We need these factories revived. We need other new factories so that our people are able to get employment. We need all these stalled projects to be revived.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mwakilishi wa wanawake Elsie Muhanda akisema kuwa eneo la Magharibi imekuwa jangwa kimaendeleo.
Siku mingi sana tuko na projects zenye ziko stalled. Kwa hivyo tumechagua Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa kiongozi wetu akiwa pia na Eugene Wamalwa. Sasa hivi tunaona ile pesa ya Mumias Sugar imekuwa waived, hiyo ile madeni zilikuwa pale. Kwa hivyo sisi mrengo wetu ni mrengo wa maendeleo.
Oparanya aidha amesema kama jamii ya Mulembe sharti waungane kabla ya uchaguzi ujao ili kuunda serikali mwaka wa 2022.
Our people must be in government in 2022. We must form a government, or if we can't, because of circumstances, be able to be part of that government.
Oparanya aliyasema haya katika hafla ya kuhamasisha wananchi dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 eneo bunge la Butere katika kanisa la Kianglikana ya St. Luke ACK. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.